Ambwene ambaye ndiye atakayekwenda kumsimamisha mgeni rasmi kwa ajili ya kusema neno lolote ili tuweze kuendelea na pambano letu. Kwa hiyo tafadhali mabondia wote ambao mpo kwenye mpangilio wa ngumi, msisambae sambae, kaeni sehemu moja ili tuweze kuendana na ratiba. Asante sana kwa nafasi hii, nikukaribishe mkurugenzi Ambwene Mwajulu, tajiri unabaya, karibu sana. Fanya ukaguzi wake. Refa wa mchezo. Ni pambano hilo kutoka kwa Jackson Emmanuel, ni pambano kutoka kwa Jackson Emmanuel dhidi ya Mwanyonga Amapiano. Anayevua singlet huyo ni Amapiano. Mzee wa Amapiano huyo. Mwanyonga Amapiano. Hata referee sasa anakwenda kuwaongoza. Jamani, sheria za ngumi si mnazijua? Hakuna hapa jamani mambo ya kufanya faulo. Nini na nini na nini. Jamani, wahudumu wa chakula naomba mtoe hizi sahani zenu na nini, lakini pia wahudumu wa vinywaji hakikisha mnatoa chupa na kuwapitia wateja kwa ajili ya kutoa huduma. Bato linakwenda kuanza. Ni burudani siku ya leo. Nadhani mkurugenzi Ambwene Mwajulu twende, inaweza kapitilizia huko. Boni bwana, haya mambo haya Boni. Ni vitasa. Ni vitasa kweli kweli. Naona Jackson anajaribu kupeleka moto. Anajaribu kumpelekea moto. Tunaangalia raundi hii. Namna hiyo. Namna hiyo. Refa anasema faulo, usipige roba. Mapiano au ndo staili ya mapiano yenyewe hiyo. Namna hiyo. Refa anaachanisha hapo.
Sasa tunakwenda kwa mujibu wa sheria zetu za ngumi, tunakwenda kumtangaza mshindi wa fight hii, na tumeamua tugeukie huku kwa sababu ya kuruhusu mgeni rasmi aweze kumuona mshindi. Pambano lilikuwa ni 4 ya mchezo katika uzito wa cha kati ya Jackson Mwanyonga wa Red Corner dhidi ya Emmanuel Amapiano wa Blue Corner. Mshindi kwa TKO kutokea Red Corner, Emmanuel Mwasonga, Jackson Mwasonga, Jackson Mwasonga. Hii ni TKO kwa sababu Amapiano alikata upepo, ameshindwa kuendelea na mchezo. Kwa hiyo ni ushindi wa tekniki KO. Asante sana.
Asante.